Utukufu na neno lako. Hasira zako zisituharibu, tupe amani Bwana wa wema. Muumbaji wa haki, watu wabaya wamedharau utukufu wako, lakini wema wako utadumu. Endesha kweli Bwana wa wema. Tunakutolea ibada safi kwa ajili ya wokovu wako. Hivi tunaziimba sifa zako, wako uwezo na utukufu.
Halo, halo, jamani, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha yangu tena kwamba tuko hapa na kwamba tumeonana katika jioni hii. Si muhimu sana kuonana kwetu, lakini sana kwamba tumekuja kuonana na Bwana katika jioni ya leo. Asanteni waimbaji wote kwa jumbe ambazo mmetupatia. Asanteni wenzangu wote ambao mmehudumu mahali hapa, ninawashukuru sana. Jioni ya leo tutabaki katika kitabu cha Isaya sura ya 6 ambacho tulianza asubuhi. Wazo letu kubwa, nitakwenda nikimsubiri Yesu.
Isaya aliingia hekaluni akiwa na maswali, akatoka akiwa na wito. Aliingia akiwa na maswali juu ya hatima ya taifa. Aliingia akiwa na hofu kwa sababu mfalme amekufa. Mfalme aliyependwa, mfalme aliyeongoza kwa miaka 52, mfalme aliyekuwa anakubalika, mfalme aliyekuwa amefanya kazi kubwa ya maendeleo, aliyeimarisha miundombinu, mfalme ambaye alikuwa anafahamika ndani na nje ya taifa lake. Kama nilivyosema asubuhi, kitabu cha Isaya ni kitabu cha pili ni kitabu cha tatu kwa urefu, kikifuatia kitabu cha Yeremia na kitabu cha Zaburi. Ni kitabu ambacho kina sura 66 sawa na vitabu vya Biblia ambavyo ni vitabu 66. Na jambo kubwa zaidi ni ya kwamba ndani ya kitabu hiki kuna wazo la Mungu. Mungu aliwavuvia watu wake kusema maneno kwa ajili ya wokovu wetu. Isaya hasemi lolote sana katika sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu, sura ya nne, lakini anapofika sura ya sita Isaya anataja mambo ya pekee, na mimi nakwenda kusoma mstari wa 4 kuelekea mstari wa 6. Biblia inasema hivi katika Isaya sura ya 6 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha macho yangu yamemuona mfalme, Bwana wa majeshi. Mstari wa 6, kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa, midomo yako na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Mstari wa 8, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Hilo ni neno la Bwana. Hilo ni neno la Bwana. Yaani hilo ni neno la Bwana. Unajua, niliwahi kusikia kwamba Geza ni wapole hivi. Nilikuwa sijafika Geza, na mara ya kwanza kufika ni juzi nikipita kwenda kwenye ubatizo hapo baharini. Sasa nikaambiwa watu wapole, wapole sana. Sikujua kwamba ni wapole kiasi gani. Kumbe wapole hata hawataki kusema hata amen, hawataki kufanya fujo kanisani. Jamani, hilo ni neno la Bwana. Biblia inaeleza ya kwamba yako mambo machache, yako mambo mengi, lakini niseme tu machache hapa. Asubuhi tuliangalia wazo moja la msingi. Isaya anasema ule mwaka alipokufa Uzia nalimuona Bwana. Kwa miaka mingi amekuwa hekaluni, amekuwa mtumishi, lakini kuna saa ndipo anasema nimemuona. Kumbe inawezekana ukawa mtumishi kwa muda fulani, lakini hujamuona Bwana akakuletea mabadiliko katika maisha yako. Inawezekana kabisa, na inavyoonekana ndivyo ilivyokuwa kwa Isaya. Amekuwa mtumishi na familia yake ilikuwa ni familia ya kitumishi. Mke wake alikuwa na mke na watoto wawili, mmoja akiitwa Mahel Shalal Hash Baz. Sema jina hilo. Haya. Na mwingine anaitwa Shea Yashubu. Hawa watoto majina yao yanabeba pia mawazo ya kiunabii ambayo pengine hayo yatakuwa kwa ajili ya siku nyingine. Huyu Mahel Shalal Hashbaz na huyu Shea Jashubu walikuwa ni watoto wake, lakini mke wake pia alikuwa ni nabii. Mke wake alikuwa nabii. Unajua kuwa na mke nabii nayo ni jambo kubwa sana. Yaani anapata mafunuo kutoka mbinguni Alafu anaamka usiku anakuambia ninaona kuna mambo unatakiwa utengeneze. Ninaona jana mambo yako hayakuwa mazuri. Anakueleza mambo yako. Yaani ni nabii, yeye mwenyewe alikuwa nabii, anapata mafunuo. Biblia inaeleza ya kwamba kwanza kuna mambo machache ambayo nataka kuyasisitiza hapa. Jambo la kwanza anasema nyumba ikajaa moshi. Tunapomsubiri yanatokezea mambo kadhaa. Tunapomsubiri Yesu Kristo yako mambo kadhaa yanayotokea. Anasema tunamsubiri Yesu Kristo, kuna mambo kadhaa yanatokea pale. Anataja juu ya kutikiswa, kusafishwa na kutumwa. Anataja, anasema hekalu likatikisika. Hekalu likatikisika. Dunia imejaa moshi. Anataja juu ya uwepo wa utukufu wa Mungu. Hukumu ya Mungu inakuja kwa uhakika, lakini moshi ukajaa pale. Misingi na vizingiti vikatikisika. Maisha haya, maisha tunayoishi, kuna nyakati yanatikiswa. Yanaweza yakatikiswa kwa sababu ya dhambi. Yanaweza yakatikiswa kwa sababu ya hofu. Yanaweza yakatikiswa kwa kiburi. Maisha kuna nyakati yanatikiswa. Ukisoma Hagai anasema nitatikisa mataifa yote. Mungu mwenyewe anasema nitatikisa mataifa yote. Kuna nyakati katika maisha haya kuna mtikiso. Isaya kuna mambo mengine mawili anayoyaona. Isaya jambo la kwanza alimuona Mungu, na hiyo ilikuwa ni salama. Salama ya maisha yako na salama ya maisha yangu ni kumuona Bwana kwanza kabla ya jambo lingine lolote. Yaani kabla ya kuona chochote, anasema ule mwaka wakati mfalme alipokufa nalimuona Bwana. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Isaya anageuka, anajitazama, na hii inakuwa bora sana. Mara nyingi duniani hapa watu ni wepesi kutazama wengine kabla hawajajitazama wao wenyewe. Isaya anainua macho yake, anatazama, anasema ni baada ya kumwona Bwana nikamuona katika utakatifu wake, nikamuona katika heshima yake, nikamuona kwenye cheo chake, nikamuona kwenye ukuu wake, nikamuona katika stahili yake. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, anageuka kujitazama. Isaya anagundua yeye hatoshi, yeye hafai, yeye ni mdhaifu, yeye ni mdhambi, yeye ni muovu, yeye hana utakatifu unaostahili. Anapojitazama baada ya kumtazama Bwana. Unajua, unapoanza kujitazama unaweza ukagundua wewe ni bora tu. Ukianza kama hujamwangalia Bwana ukaanza kujiangalia mwenyewe, unaona mimi ni bora tu, na unaona unaweza ukaanza kuangalia wengine unasema well, mimi nina nafuu sana, nafuu sana, na of course mimi ni bora zaidi, ni zaka ndio zaka, sadaka sitoi kwa uaminifu, lakini zaka natoa. Mimi nina nafuu sana, naenda makambi na siku ya Sabato ninawahi kuliko wenzangu, na zina mimi sizini sana, mimi sifanyi ubakaji, kama ni zinaa kidogo, ni zinaa kidogo na tunakubaliana. Sifanyi ubakaji, tatizo langu si kubwa sana, mambo yangu si mabaya sana, kaudhaifu kangu ni kaudhaifu kangu tu, kaudhaifu. Dhambi unaita tu kaudhaifu, unaidogosha, unaifanya kuwa kitu kidogo, wewe unakuwa bora, unakuwa bora kwa sababu umejilinganisha na jirani yako, umejilinganisha na muumini mwingine, umejilinganisha. Ukijilinganisha na mtu mwingine unajiwekea vipimo vya nafuu kidogo. Unasema well, sina tatizo sana. Sina tatizo. Kijana mmoja akasema well, shida yangu ni uzinzi kidogo. Sina matatizo makubwa, sibaki mtu. Nika uzinzi kidogo, lakini pastor akaniambia yule, akaniambia pastor, lakini sasa hawa mabinti wa siku hizi wanakuja wenyewe, kwa hivyo sina tatizo kubwa. Ni wao wenyewe wanakuja. Yani anaangalia, Anajilinganisha, anajilinganua, anaona yeye ana ubora, ana nafuu, maana anajitazama na wengine, anasema well, sina tatizo sana, ni kula sana tunapenda, lakini sili nguruwe, sili nguruwe. Anasahau na ulafi nao ni dhambi vile vile. Anajilinganisha na wengine, anajigundua ni bora zaidi. Isaya anamwangalia Bwana, akimaliza kumwangalia Bwana anajiangalia mwenyewe, anasema mimi sifai. Ndipo hatua ya tatu, Isaya anaangalia watu wanaomzunguka, anasema nikiwatazama watu wanaonizunguka kuna hitaji la msaada, napaswa niwahubirie Injili, napaswa niwahudumie, napaswa niwasaidie, nina kazi ya kufanya. Isaya anapotazama anagundua ya kwamba kuna utumishi, anagundua ya kwamba baada ya kumtazama Mungu anajitazama inrich, baada ya kutazama ndani anaona watu wanaomzunguka, anasema wao nao wana shida, wanahitaji msaada. Isaya anatazama, anasema kuna watu ambao wamepoteza matumaini, wanatumia madawa ya kulevya, walevi. Isaya anatazama, anasema nina kazi ya kufanya. Kuna watu ambao wananyanyaswa na dhambi, kuna kazi ya kufanya. Nataka nikwambie rafiki yangu, unapomtazama Mungu katika ukuu wake, na hatua ya pili utajitazama wewe mwenyewe, hatua ya tatu utaona hitaji la utume na kazi kubwa inayotuzunguka. Utaona mahitaji, utaona mahitaji, na kwa sababu utayaona haya, mambo fulani yatatokea kwako ili upate utakaso uweze kutumika. Nilikuwa sasa ninachunga mtaa ule, na sasa nilikuwa nakwenda makao makuu ya conference, wakati huo nikifanya kazi kule North East Tanzania Conference, na sasa nimefika pale Same, ninaelekea ofisini, lakini nyakati zile hapakuwa na usafiri mzuri, kwa hivyo ni lazima nitembee pale kwa barabara ile kubwa, barabara hii inayotoka Arusha kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo nitembee kwa barabara kubwa pale kuelekea usawa wa ofisi za conference. Wakati natembea pale, akaja dada mmoja ambaye alikuwa amekuja amependeza sana na amependeza hivi, amependeza sana na amevaa nguo nzuri sana hivi na amependeza na anakuja mbele yangu hivi, na macho yangu yakakutana macho yake, na baadaye nikagundua huyu dada ni aina ya wale ambao hawezi kusalimia kwa sababu nguo zake peke yake ni bei kubwa sana, na kwa hivyo anasalimia ili iweje. Kwa hivyo mimi nikaangalia mbele, yule dada akaja na baskeli yake, akaja akageuza, akaja mpaka pale nilipo, akageuza kama anaelekea kule ninakoelekea. Akaniambia shikamoo kaka. Nikamwambia oh, marhaba marhaba marhaba. Asa kaka, unaelekea wapi? Nikamwambia nafika hapo kwa ofisi za conference. Akaniambia kaka, naomba nikupe lift. Lift. Lift ya baskeli, lift. Baskeli, lift. Naomba nikupe lift. Nikamwambia dada, nashukuru sana. Na unajua kama wachungaji hata kama kuna joto navaa tu suti tu ya jeusi, imevaa mkoti mkubwa kabisa, na akaniambia kaka, naomba nikupe lift. Mimi wewe. Dada nashukuru sana, asante sana, unaweza tu ukaenda, nitatembea tu hapa, haina shida. Ninaomba nikupe lift. Lift. Sasa mimi nishawahi kusikia ukiwa umevaa suti hutakiwi kupanda baskeli, na ukiwa umevaa suti huruhusiwi kuuliza saa ngapi. Saa ngapi? Ukiwa umevaa suti hutakiwi kukimbia, hata kama mvua inanyesha unatembea tu majestically, hutakiwi kukimbia, unakimbia kimbia nina suti. Nishasikia kwamba ukiwa umevaa suti huruhusiwi kula mua, na labda kule Usukumani ndio niliona wanakula mua saa nyingine, anababua mua wake, na ukiwa umevaa suti hutakiwi kunafanya mambo mengi sana, na hata ukibiwa wallet hutakiwi kupiga kelele kwamba oh, nimebiwa, nimebiwa. Ukiwa umevaa suti unatulia tu, unasema oh sorry, sorry. Wakikwambia nini unaambia oh sorry, kuna kijana amepita hapa kidogo. Hutakiwi kupiga kelele, umevaa suti unapiga kelele. Sasa nikamwambia dada asante sana. Nashukuru sana, siku nyingine dada, asante sana. Akaniambia kaka, je, unadandia au unakaa kwanza? Kwa hivyo hoja ni mbili. Sasa lazima uelewe, kama wewe ni mtu mzima lazima ujue hoja ulioulizwa. Hoja si kwamba unaenda au huendi. Yaani kwamba unaenda ameshaamua kwamba niende. Sasa swala tu ni kwamba style ya kupanda, unadandia au unakaa kwanza.
Sasa na mimi nikajionyesha kwamba nimeelewa swali, nikamwambia na da na da ndia, kwa sababu afya yangu ni nzuri. Sasa kwa nini nikae kwanza? Yaani unakaa kwanza, kwani wewe mgonjwa? Sasa nikamwambia na da na da ndia. Kwa hivyo akapiga pedo ya kwanza ta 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 ta, na mimi chwa chwa shwa. Sasa tai inarukaruka, sasa tai inarukaruka, sasa tai inarukaruka. Sasa akasema huyu dada tumekutana wapi? Labda tumekutana Tanga au tumekutana Karatu. Huyu dada tumekutana wapi? Nikaamua kumuuliza maswali haraka. Sister, hivi wewe tumekutana wapi vile? Ili yeye ajaze ile jibu langu. Tumekutana wapi vile? Sasa kaka, nafikiri hatujawahi kukutana. Sikumbuki kama tumekutana popote. Ay, jibu limeshindikana. Sasa tumemaliza barabara ya lami, tunaingia sasa kwenye barabara ya vumbi, na vumbi lile ni vumbi kweli kweli. Hapo mwanzo hapo kuna vumbi jingi sana na mchanga hivi. Kwa hivyo ile baskeli sasa inayumba namna hii. Nikamwambia dada, asante, naona inatosha. Maana nikasema huyu dada ataniangusha huyu. Nikamwambia dada inatosha sasa. Hapana, shika tu vizuri. Kumbe ile baskeli yake ina four wheel, kwa hiyo ikapita tu hivi shwa shwa hao shwa, tukatoka kwenye mchanga pale. Dada, asante sana, naomba niishie hapa. Akaniambia ngoja tu nikusogeze sogeze. Sasa akaniambia kwa hakika hatujawahi kuonana, lakini mimi tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka jana nimeokoka na mpenda Yesu. Alinibeba ili anipe ushuhuda wa wokovu walionao. Alinibeba ili anihubirie pale. Alinibeba anieleze juu ya kile alicho nacho katika moyo wake. Akaniambia mimi tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka jana nimeokoka nampenda Yesu. Mimi nimeokoka, sitendi dhambi, nimeokoka. Na dada anaendelea kuendesha baskeli yake, anaokoka. Sasa nikafikiri haraka haraka na mimi nikamwambia, oh, mimi naitwa Aston Mmamba na mimi pia nimeokoka nampenda Yesu. Na waokovu wawili sasa tuko juu ya baskeli sasa, mmoja ni abiria, mwingine anaendesha, na tuko waokovu wawili. Nikamwambia mimi ni nimeokoka nampenda Yesu, natunza sabato ya Bwana kama Biblia isemavyo, ikumbuke siku ya sabato, siku sita fanya kazi, siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Mimi natunza sabato, na kama ambavyo Yesu naye siku ya sabato aliingia katika sinagogi akaabudu, na kama ambavyo mbinguni siku ya sabato tutaabudu. Sasa Biblia inasema sabato hata sabato. Mimi ni Mwadventista msabato. Akaambia oh, sawa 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 sawa. Kwa hivyo mimi pia nimeokoka. Haleluya, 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 haleluya. Nikamwambia sasa dada, naona imetosha, tuishie hapa. Bana sasa yule dada anakazana, ndio tu nimeenda kwa mtaa kule, ni mchungaji wa mtaa, sasa anakazana kulipeleka kule ofisini. Sasa nikasema sasa huyu dada, wale wazee kule wataanza kusema na huyu kijana tumempeleka kazini huko, alafu yuko hapa na visichana hapa vinambeba beba hapa. Huyu kijana hafai huyu. Sasa kama anakuja na visichana hapa ofisini, huku anafanyaje sasa? Kwa hiyo nikamwambia dada, imetosha sasa, nafikiri imetosha. Akaniambia oh, hapana, tulie tu nikusogeze. Nikasema wacha twende. Nikamwambia na hapo kwenye mtaa huu hapa mahali kwenye mji huu kuna mchungaji wetu anaitwa fulani, nikamtaja mchungaji wa pale. Nikamwambia naye ameokoka, anampenda Yesu, inabidi uende ukamtafute ili mkulie wokovu. Akaniambia haleluya, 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 haleluya. Tukafika, lakini nikajua yule dada alinichukua ili anipe habari za Yesu anayemjua, anipe ushuhuda alionao. Mara ngapi unasafiri na watu kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam, huwezi hata kumwambia jirani yako kwamba yuko Yesu anayeokoa. Mara ngapi tunasafiri na ndugu zetu ambao hawana imani tulio nayo, wakilalamika na wewe unalalamika. Yaani tunashindana kulalamika, kulalamika, huyu analalamika sasa uchumi mbaya sana, uchumi mbaya sana, anambia ndio ndio uchumi mbaya sana, sijui sasa sijui nchi tunaenda wapi sasa, sijui mimi nitapata, sijui tutasomeshaje watoto sasa. Yaani wewe unalalamika, unalalamika. Mimi tangu siku hiyo silalamiki lalamiki. Siku moja nikapanda basi hapa Ubungo ninaelekea Mwanza, na basi lile lilikuwa na jamaa anajua kulalamika. Yaani gari limeanza hapo, ilikuwa tunaondoka asubuhi asubuhi saa 11 alfajiri, kutoka tu pale kwenye ngazi nani ile flyover pale ilikuwa haipo, ilikuwa ni shida shida, magari yanatoka kwa shida. Yule jamaa sijui alianza saa ngapi kulalamika, akalalamika akalalamika akalalamika, nikachoka, analalamika uchumi, analalamika siasa, analalamika, analalamika kila kitu, analalamika yule jamaa. Nikasema sasa huyu jamaa kwa sababu sitaki kumsikiliza, ngoja nifumbe macho nilale. Nikafumba macho nikalala usingizi. Kustuka tunakaribia Morogoro, jamaa bado analalamika, anasikilizwa na watu wanamuunga mkono, anasikilizwa hao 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 hao. Nikasema ngoja nilale tena, nikalala. Hatujafika Dodoma, jamani, nashtuka, nalalamika nalalamika. Sasa nikashindwa kumwambia, wewe bwana, mbona unatusumbua bwana wewe eh?
Akasema hii nini, hakuna hela, nini, nini. Ndio tunaelekea Singida sasa. Ndipo jamaa mmoja akachukia, akainuka, akamwambia bro, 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 unatusumbua sana. Toka Dar es Salaam unatuambia hamna hela, hamna hela. Nani aliyekuambia hamna hela? Kama huna hela ni wewe. Sisi wenzako tunazo. Yule jamaa akainuka, akafungua jaketi yake, akamwambia nini hiyo? Akamwambia fedha. Akafungua upande, akamwambia nini hiyo? Akamwambia pesa. Akafungua tena lisuruali lake hapa, akamwambia nini hiyo? Akamwambia hela. Akamwambia koma. Kuna watu humu duniani bwana, hata hela haweki benki wala hata haweki kwenye M-Pesa. Yuko na mahela yake yule jamaa. Akamwambia koma, unatutesa hapa, unatusumbua, hamna hela, hamna hela. Kama huna katafute hela. Jamaa kanyamaza kimya. Tukaendelea na safari, safari ikawa na utulivu kabisa, tukaenda, tukaenda. Yule jamaa wakati tunashuka Nyegezi, wakati tunashuka Nyegezi sijui ameshukia wapi, sijui ameshukia Ngudu au wapi, maana nadhani aligundua akishuka tena tutamtafuta tena tumcheke. Ameshuka ameenda zake, hatujui alishukia wapi. Tunashuka pale kwa amani. Ngoja nikwambie rafiki yangu katika siku hii ya leo ya kwamba kama kuna watu wanaolalamika lalamika, Wakristo msiwe watu wa kulalamika lalamika. Siwe mtu wa kulalamika lalamika. Oh, sijui mimi watoto sijui nitafanyaje, sijui watoto sasa mimi nitasomejaje sasa, sasa uchumi sijui umekaje sasa, oh, sisi tuna shida sana sasa hapa, sasa angalia sisi tuko, yani kulalamika lalamika, acha kulalamika lalamika, maana watu wanatumaini, wanatazamia, wanategemea kupata tumaini kutoka kwako, na wewe ndiye kinara cha ulalamishi. Wewe lazima uchukue majukumu ya kushuhudia habari za Yesu Kristo, Yesu anayeokoa, Yesu anayeleta amani, Yesu analeta furaha. Wewe unapaswa uwe chanzo cha amani, chanzo cha furaha. Kubali na kupenda kufanya kazi ya Mungu. Wako watu tunapokaribia mwisho wa mwaka wameshajipanga kukataa hata kazi kanisani. Akipewa kazi anasema mimi hiyo siwezi. Unajua biashara zangu ni biashara zangu. Najua biashara na nitakuwa nasafiri sana mwaka huu jamani, niacheni tu, niacheni. Na baadhi ya watu hawa akichaguliwa kazi ya uzee anakubali, anasema basi kama akichaguliwa ushemasi mkuu anasema ushemasi, biashara zangu zitakuwa nyingi sana sana, sitapatikana. Baraza likikaa kule kisema tumegundua tunahitaji kuongeza wazee wa kanisa, tunataka wewe mzee wa kanisa. Anasema oh jamani, kama Roho wa Mungu amewaongoza hivyo, sasa nitashika shika jamani. Yaani uzee ameongozwa na Roho, lakini akiwa shemasi sio Roho. Yaani wako watu wakorofi, wasumbufu. Ila mimi najisemea mambo ya sehemu nyingine, sio hapa, maana hapa nimefika juzi, siwajui ninyi na wala hata nyinyi hamnijui. Kwa niwaambie marafiki zangu, wako watu wengine anakataa kazi. Siku moja mzee mmoja akachaguliwa kuwa mzee wa kanisa, akasema mwaka huu hapana, sitafanya. Sitafanya. Baadaye wakaniambia, pasa, tunaomba ukaongee na yule ndugu afanye kazi ya Mungu. Nikaenda kuongea naye. Kuna watu, dunia inahitaji msaada, dunia inahitaji mtu atakayesaidia. Nikaenda nikaongea naye. Nilipofika pale nikamwambia tuimbe wimbo, tukaimba kazi yangu, tukaimba pale, tukaimba, tukatiana moyo. Nikamwambia Bwana amekuita kwenye kazi ya Mungu. Akaniambia nashukuru sana pastor, lakini mwaka huu sitafanya kazi yoyote. Basi nikashindwa, nikamwambia basi, nikaondoka. Nilipoondoka mwezi Januari, February akaanza kuugua kidogo. Mwezi Machi akalazwa, akapelekwa hospitali ya rufaa. Alikaa kule, tulimuona kama mara tatu hivi. Mara ya tatu ni namuona pale hospitalini amepeili, amekuwa kama kijivu hivi, amechoka mno kuliko kawaida. Amelala pale. Nikaenda kumuona. Sasa tumeongea naye kidogo, tunataka kuomba tuondoke. Akiwa pale sauti yake ilikuwa bado ni nzito, inasikika, meno yake yanaonekana vizuri, lakini mtu na blanketi ni kama flat, kama vile hayupo kwenye kitanda pale. Yani amechoka, amechoka ile ya kuchoka. Ndipo sasa yule jamaa anasema, mchungaji, na neno. Tukamwambia akasema, mwaka huu kukiwa na kazi yoyote kanisani monipe. Wewe tena hivi. Maana hivi unaamka, yani ni ile kibinadamu unasema huyu mwenzetu ni afadhali sasa apumzike, maana amechoka zaidi, zaidi, zaidi. Alafu jamaa anasema kama kuna kazi yoyote mnipe nitafanya. Sasa Tukaomba Mungu aponye, lakini tukaacha mapenzi yake yatimie. Lakini Mungu ni wa ajabu sana. Yule jamaa akapona, akatoka pale kitandani. Yule jamaa akarudi kanisani. Yule jamaa sasa hivi ni miaka zaidi ya 10. Yule jamaa kazi yoyote unayompa, kazi yoyote, kazi yoyote, ukimwambia wewe ni shemasi anafanya ushemasi. Ukimwambia wewe ni baba kukaribisha wageni anafanya ubaba. Ukimwambia wewe kazi yako ni yeye, kazi yoyote. Ukimwambia wewe kazi yako utakuwa unafanya usafi pale chooni, maana kuna watu fulani wanakosa malengo na wanakosa malengo pale wakiingia. Kwa hiyo yeye anafanya. Ukimkuta pale yuko na anaimba kazi yangu ikiisha nami ni shu, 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 shu. Kila kazi utakayompa, ukimpa uzee wa kanisa akitangaza matangazo, matangazo yana upako. Akitangaza matangazo, kama ulikuwa unakohoa kohoa, kikohozi kinaisha. Maana akisimama tu pale akisema matangazo ya leo, unaona upako na matangazo, tangazo la kwanza, tangazo la pili, tangazo la tatu. Mungu awabariki. Unaondoka umebarikiwa, maana ana sauti yenye upako. Ana sauti. Kazi yoyote ukimpa yeye anafanya kana kwamba hiyo ndio kazi aliyosomea. Niko hapa kukuambia rafiki yangu ya kwamba huyu Isaya, Biblia inaeleza ya alipokwisha kumuona Bwana akaangalia, akajitazama, baadaye akaona watu wanaomzunguka, akapata hisia za majukumu, sense of responsibilities. Akapata hisia za majukumu, akapata hisia za majukumu. Watu walio na hisia za majukumu, kila kazi wanayopewa wanaifanya kwa umakini. Kama ni shemasi kukusanya sadaka, haitwi mara mbili mbili. Saa ikifika unakuta yuko pale. Kuna wengine wanashangaa, watu wanasema jamani twendeni tu sasa, hawa watu wa kukusanya sadaka watajua wenyewe sasa. Sasa sijui yuko wapi huyu, wako wapi mashemasi? Kama ni kubatizo, akifika pale baharini anamwambia pastor, unabatizia pale, nenda pale ndio unabatizia pale. Wewe shemasi anatangulia pale ndani ya maji, hiyo ndio kazi yako. Yani ni afadhali wewe uzame, pastor asizame. Wewe unakagua maeneo, unakagua maeneo, unaangalia mchungaji wangu atabatizia wapi. Uko pale umetangulia, unaambia mchungaji kanyaga hapa, kanyaga hapa, hapa ni salama. Mnaingia na mchungaji. Ndivyo ilivyo, unaingia naye pale. Haiwezekani wewe ndio uko kule, yuko kule juu ameweka mavitu mfukoni huko, sasa pastor sogea tu hapo, sogea tu hapo, haina shida, wewe nenda tu hapo. Pastor nenda tu hapo. Yaani yeye hajaja hata na nguo za kubadilika. Ngoja nikwambie rafiki yangu, ukiwa na hisia za majukumu, Isaya anapomuona Bwana kisha anajiona, baadaye anaona watu wanaomzunguka, anaona watu wenye dhiki, wenye shida, watu ambao wanatumia madawa ya kulevya, walevi, anaona malaya, anaona malaya. Anapotazama Isaya safari hii anaona jambo lingine jipya. Akiona yule muuza pombe katika baa, yeye anaona shemasi atakayekuwa akihudumia kanisani. Anapoona pale baa kuna yule jamaa anaongea sana pale, amekaa kwenye kistuli kirefu, yeye anaona mzee wa kanisa atakayesimamia kanisa, mtu ambaye anasikilizwa na watu, mtu mwenye njozi. Anapoona yule anayepiga gitaa pale baa, anasema huyu atapiga gitaa kanisani, huyu ataongoza kwaya, huyu. Anapoona mtu yule mwenye njozi, baada ya kuona mahitaji, anamuona Bwana. Nimekuja hapa jioni ya leo kukukumbusha ya kwamba Isaya alifika mahali akaona hitaji la Mungu kwa watu wake, akaona hitaji la watu wanaotaka kuokolewa. Na jioni leo nimekuja hapa kukuambia ya kwamba katika jioni leo yuko Mungu ambaye akitikisa dunia inatikisika, vazi lake linajaza hekalu. Ana utisho kama nini huyu Mungu. Huyu Mungu anahitaji si tu kukutengeneza kupitia kwako, anataka atengeneze yule jirani yako. Yule jirani yako anataka atengenezwe. Yule jirani yako anatakiwa atengenezwe. Yule jirani yako anatakiwa naye ajiunge pamoja nawe, awe na tumaini ulilonalo, awe na imani ulionayo. Jioni leo ninatamani ya kwamba kila mmoja wetu awe na hisia za majukumu, awe tayari kutumika. Na kabla ya pale, Bwana anamtakasa Isaya. Isaya anaulizwa ni mtume nani? Anasema mimi hapa, nitume mimi. Jioni leo, je, yuko mtu miongoni mwetu anayesema Mungu wangu, nitume mimi, niko tayari kufanya kazi yako, niko tayari kufanya kazi yako. Jioni ya leo, kama yuko mtu anayesema Mungu wangu, niko tayari kufanya kazi yako, inua mkono wako juu, inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Asante sana, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Nataka nikwambie, teremsha mkono wako. Ikiwa hiyo ni hamu yako, ruhusu miguu yako ikubebe. Simama sasa, simama ikiwa hiyo ni hamu yako, ikiwa hiyo ni haja yako, kwamba Bwana akufanye chombo katika mkono wake. Jioni leo nataka nikuombee, lakini nataka nikuombee, na kabla ya kuomba, labda yuko mtu katikati yetu anayesema Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, leo nataka nijiweke wakfu kwa ajili ya utumishi, nifungulie njia za kutumika. Wako wengine wamebainisha njia zao kwamba mimi nitakuwa mwimbaji. Kuna watu wameamua ni mwimbaji, hata mambo yaweje, mvua inyeshe, jua liwake, yeye ameamua kuimba. Wakati mwingine wanaimba, sio rahisi, sio rahisi, sio rahisi kuimba. Kuna saa nyingine wale walimu wanakuwa wakali sana na wanakuwa wakali sana. Nilikuwa nifahamu mwalimu mmoja mara anawaambia waimbaji wake, wewe kila mara sauti ya pili hapa ninakuwa na wanawake wanene wanene wanaharibu kabisa hapa. Lakini yule mama haachi kuimba. Akija anaambiwa zunguka kanisa, kimbia, umechelewa dakika moja, zunguka. Anakimbia, mama watu anakimbia. Hata mume wake hajampa kazi ya kukimbia kuzunguka nyumba, lakini ameambiwa na kamwalimu fulani, anazunguka, anazunguka, anazunguka ili aimbe. Lakini kwaya moja nikaigundua wenyewe wana taratibu ngumu zaidi. Kama mtu amechelewa anachapwa viboko. Na baba moja akawa anachapwa na binti yake ameolewa, binti zake wawili wameolewa, wako kwenye kwaya, wote wako kwenye kwaya. Anaambiwa haya, kiba, shika hapo, anashika, anachapa chwa chwa, alafu anasema ah, kwa kweli nilichelewa mwenyewe. Yani yuko tayari kuimba hata kuchapwa achapwe. Ngoja nikwambie jioni leo, kama hujatafuta namna ya kufanya kazi na njia ya kufanya kazi, chagua njia yako ya kumtumikia Mungu. Jioni leo ninataka kuwaombea wote wanaosema Mungu wangu nisaidie niwe na line ya kutumika, nichague njia ya kutumika. Kama ni hamu yako, usogea hapa mbele, nitakuombea. Sogea hapa mbele. Kama ni hamu yako kwamba umtumikie Mungu, njoo hapa mbele. Kwamba utamtumikia kwa style gani? Kwamba utamtumikia kwa uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, utamtumikia kwa nini? Njoo hapa mbele ikiwa hiyo ni hamu yako, nitakuombea jioni ya leo. Tembea uje, tembea uje. Leo ninataka kuweka wakfu watu ambao wanasema natamani kumtumikia Mungu. Sijui nitatumia njia gani, lakini nataka nimtumikie Mungu. Unajua wale watakao kwenda mbinguni si wale ambao hawajawahi kumtumikia Mungu. Mwandishi Ellen G. White katika kitabu Christ Object Lesson anasema wale ambao hawakufanya kazi ya Mungu wameishi ishi tu. Anasema drifted along, thinking of themselves, taking care of themselves, will be placed with those who did evil. They will receive the same condemnation. Watapata kibano kile kile. Yani alikuwa Mkristo lakini kazi ya Mungu hafanyi, yeye yupo tu. Ellen G. White anasema katika kitabu Christ Object Lesson, sura ile inaitwa Talent, anasema wale wasiofanya kazi ya Mungu watawekwa kundi moja na waasi, watapata hukumu ile ile. Unaweza kusema mimi sifanyi kazi ya Mungu lakini hata dhambi sina dhambi. Hana dhambi nafanya. Kwani nimefanya dhambi gani? Hiyo ndio dhambi sasa, kwamba hufanyi kazi ya Mungu. Hiyo ndio dhambi yenyewe. Yaani hufanyi kazi ya Mungu. Wako watu hata ukisema wanaume wote wabaki, tuna mpango, tunataka kuongea juu ya makambi yetu, wanaume wote wabaki, lenyewe linaondoka hilo, linaenda linaenda linaenda. Wako watu vijana wakiambia jamani, washiriki wote wabaki, wasema ni madingi ndio wanaobaki, sisi tunaenda, madingi tu ndio peke yao wenye kambi lao. Madingi anabaki, anaishia, anaenda. Wako watu ambao hawako tayari. Wako wengine wao nao wanachagua kazi kamoja, wakiambiwa nyingine hawataki kufanya. Unajua sisi mzee wa kanisa akisema tunataka tukutane kesho, sasa unajua sisi ni waimbaji, kwa hiyo kwaya yangu haiwezi kwenda kwenye mkutano. Kwaya yetu tunajiandaa kwenda Nairobi, kwa hiyo hatutaenda. Kwaya yangu, kwaya yako imekuwa kwaya yako. No, but kwaya imekuwa ya kwako lini? Lini? Yaani kanisa linakuambia fundisha, ongoza kwaya, wewe unaipora, unaifanya ya kwako, mali yako. Unasikia kabisa mtu anasema kwaya yangu haiwezi. Kwaya yangu tunafanya mazoezi, tunaenda Nairobi. Kwaya yangu wazee watanisamehe kwa kweli, kwaya yangu tunafanya mazoezi kesho asubuhi kutwa nzima, kwa hiyo hatuwezi kurudisha viti ndani, tutachelewa. Wewe kwaya umekuwa kwako saa ngapi? Saa ngapi? Yaani mchungaji amekugaia kwaya ili wewe na wewe uhudumie, alafu wewe umeichukua, umeitaifisha na kuibinafsisha. Jioni ya leo Mungu atupatie fursa ya kumtumikia. Atupatie fursa ya kumtumikia. Kila kichwa kiwe kimeinamishwa, kila jicho limefungwa. Baba, mimi na marafiki zangu hawa Tunataka kama Isaya ulivyomtengeneza akawa chombo chako cha kutumika, na sisi utufanye chombo cha kutumika. Kama Isaya alivyokuona akajiona, lakini ukamtakasa akasema mimi ni mchafu, nakaa kati ya watu wachafu, na macho yangu yamemuona Bwana. Ukatenda muujiza wa kumtakasa, ukamfanya kuwa chombo maalum. Kila aliyeko hapa mfanye kuwa chombo katika mikono yako. Kama ni kushuhudia, kama ni kwenda nyumba kwa nyumba, kama ni kuimba, wakiimba waimbaji waimbe na malaika kutoka mbinguni. Katikati ya sauti zao, sauti ya malaika inuke katikati yao, watu waokolewe. Watasikia ustadi wao, watasikia ufundi wao, watasikia umaarufu wao, lakini katikati ya sauti zao, nawaombea hawa waimbaji Baba, nawaombea hawa waimbaji, katikati ya sauti zao Kristo usikike. Wazee wa kanisa wanapofanya kazi yao, viongozi wote wa kanisa wanapofanya kazi yao, katikati yao wewe hudumia watu wako. Wako wazee hapa wakienda kuombea wagonjwa, wagonjwa wanakufa kufa haraka. Nataka sasa ibadilike. Wazee wakiombea wagonjwa, wagonjwa wapone. Hawa mashemasi wakiombea wagonjwa, wagonjwa wapone. Wape hiyo neema, wape huo mbaraka. Kila mtu aliyeko hapa akikutana na mtu mwenye mapepo, akiomba mapepo yatoke. Tufanye kuwa watumishi katika mikono yako. Asante kwa kutusikia. Asante Bwana, umetujibu. Tunajiacha katika mikono yako jioni ya leo, tukiomba utakaso, tukiomba ututengeneze kama ulivyomtengeneza Isaya, ukamfanya chombo katika mikono yako. Kila aliyefika hapa mtengeneze. Jioni ya leo tunajiacha kwenye mikono yako. Kama kuna mtu ambaye ana mambo yake mawili matatu anayoomba, ana kilio chake, ana mambo fulani mawili matatu hivi anayokuomba, mfanyie jioni ya leo. Kama kuna familia inakaribia kuvunjika, ina mgogoro, kama kuna kijana ameingia kwenye ulevi, Baba mtoe kwenye ulevi. Baba, jioni leo tutengeneze tuwe vile unavyotaka tuwe, katika jina la Yesu. Amen. Amen, amen, amen. Bwana awabariki, awapatie jioni njema.